Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora yesogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia hizo notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya msanii Harmonize bana CEO kutoka Konde Music Worldwide kumjibu bwana mkubwa Diamond Platnumz. Hii ni baada ya Diamond bana kuendeleza tambo zake kwa mitandao ya kijamii baada ya video clip ambayo inasambaa hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ikimuonesha msanii kutoka Marekani bwana mkubwa Chris Brown bana kudensi nyimbo ya bwana mkubwa Diamond jina kwa jina la Komasava. Sasa baada ya hiyo dancing bana, tumeona bwana mkubwa Diamond kama vile amefanya sherehe hivi huko Usafini na kutengeneza mazingira ya kuambia wafanyakazi wake wote pale Wasafi waposti video clip kwenye kurasa zao za Instagram pamoja na maeneo mengine ikiwemo Facebook, TikTok na maeneo yote ya hizi social network, ili kutengeneza kama vile kuonekana kwamba ni jambo kubwa sana ambalo limefanyiwa, japokuwa kuna baadhi ya maneno ya mashabiki ambayo alikuwa akizungumza kwa jamii kumuona hivi Diamond kama vile limbukeni hivi, kwa maana kwamba Chris Brown kudance tu nyimbo yake amewaambia wafanyakazi wake wote waposti. Endapo kama Chris Brown angeomba collab kwa bwana mkubwa Diamond ingekuwaje? Na baadhi ya mashabiki hao ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya bwana mkubwa Diamond walizungumza kusema kwamba hapa sasa ndo tunaamini ya kwamba muziki wetu wa Bongo bado uko chini sana, tunapitwa na wasanii kutoka Nigeria, kwa sababu kulikuwa kuna taarifa zinasambaa kwa kijamii kwamba msanii huyo kutoka Marekani bwana mkubwa Drake bana alishawahi kuomba collab kwa bwana mkubwa Wizkid, lakini hatukuwahi kusikia Wizkid akizungumza kwenye mitandao ya kijamii wala kutengeneza mazingira ya kufanya sherehe. Kwa hiyo imeonekana kwamba kama vile Diamond Platnumz bana ana ulimbukeni hivi na wasanii wa Kimarekani, japokuwa amekuwa akitengeneza mazingira ya kujiona kwamba kama vile yeye ni msanii ambaye anapeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Sasa ni jambo la kawaida sana kwa msanii kama Chris Brown kudensi nyimbo yake, lakini pia swala la wasanii kudensi nyimbo za wasanii wenzao ni jambo la kawaida sana. Tumeona wasanii wengi wamekuwa wakidensi nyimbo za wasanii wenzao, lakini hakukuwa na maneno mengi ambayo kama vile yanaletwa na bwana mkubwa Diamond Platnumz baada ya Komasava bana kuchezwa na ndugu yetu Chris Brown, msanii kutoka Marekani. Sasa baada ya mashabiki bana kutengeneza mazingira ya kumzungumzia bwana mkubwa Diamond kuonekana kwamba ni limbukeni, watu wengi walianza kuzungumza maneno kwa mitandao ya kijamii ikiwemo msanii Mbosso Khan akiwajibu wa mashabiki kusema kwamba kama ndugu yetu Chris Brown kutoka Marekani ni msanii mdogo, basi nenda umshike kalio tuone kwamba kama utaweza. Ni kauli ambayo ilionekana kwamba kama vile alichukizwa hivi bwana mkubwa Mbosso Khan baada ya bosi wake kuonekana kwamba limbukeni kwenye mitandao ya kijamii kwa kuposti hii video clip ikimuonesha akidensi ndugu yetu Chris Brown Breezy kutoka Marekani. Kitu ambacho kinaendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii tokea ndugu yetu Chris Brown bana kuposti hiyo video ikimuonesha akidensi nyimbo ya bwana mkubwa Diamond ijulikana kwa jina la Komasava, ambayo hivi sasa imekuwa tishio bana kidunia, kwa maana kwamba baadhi ya wasanii wengi sana wamekuwa wakifanya challenge ya kudensi nyimbo ya bwana mkubwa Diamond. Tulimuona msanii Paul Pogba na wasanii wengi, I mean mchezaji Paul Pogba na wasanii wengine wengi sana ambao wamefanya challenge ya dance ya ndugu yetu bwana mkubwa Diamond Platnumz CEO wa Wasafi. Sasa baada ya yote bana kuendelea kwa mtandao kijamii, tuliona siku ya juzi ndugu yetu Rayvanny pamoja na bwana mkubwa Harmonize nao pia walitia neno juu ya hili, walisema ya kwamba ngoma kuchezwa na Chris Brown sio jambo la kushangaza sana, kwa maana kwamba ni jambo la kawaida sana, na hii sensema nyimbo yetu tuna mpango ifanyiwe dancing na msanii mkubwa ambao hamtoweza kuamini, kwa sababu kama mmeweza kufurahia Chris Brown kudance hiyo nyimbo, nadhani ya kwamba hii sensema wakati wa kutoa video yake tutaiposti moja ya wasanii wakubwa duniani wakidensi sensema, lakini muone kwamba ni jambo tu la kawaida na ni msanii mwenyewe unaenda kuambia hawa wasanii wakubwa kuomba ili waweze kudance kwenye nyimbo yako. Kwa hiyo ni jambo la kawaida pia, na wao Harmonize pamoja na Rayvanny walizungumza hilo, na ikumbuke kwamba Rayvanny na ndugu yetu Harmonize bana waliachia hii nyimbo ya Sensema ili kuja kufanya competition na ngoma ya bwana mkubwa Diamond ijulikana kwa jina la Komasava ili waweze kuishusha kwenye trending. Na kiukweli baadhi ya mashabiki wamezungumza kwamba kama vile wameweza hivi, kwa sababu nyimbo yao bado bana imekuwa tishio nayo pia huko kwenye mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa bado na wao hawajaachia video, wanasubiri Diamond aachie video ya Komasava na wao waachie video yao ya Sensema ili waweze kuifunika. Ni kitu ambacho kinaendelea kuleta ladha fulani hivi kwenye mitandao ya kijamii baada ya wasanii bana kutengeneza vuta ni kuvuta na kuanza kumzungumzia vibaya ndugu yetu Diamond, kuonekana kwamba amefanya sherehe ya ulimbukeni baada ya ndugu yetu Chris Brown kudance nyimbo yake ijulikana kwa jina la Komasava. Sasa siku ya leo bana tumeona pia baadhi ya mashabiki wameendelea kuleta hizi vuta ni kuvute baada ya siku ya jana ndugu yetu Harmonize bana kufanya interview na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania na kuanza kulizungumzia hili kwa sababu limekuwa gumzo sana kwa mtandao wa kijamii. Kitu ambacho alizungumza ndugu yetu Harmonize, mpenzi Fadobo Media, ni kusogezea tu kwa faida yako, labda ukupata kuisikia interview ambayo ameifanya bwana mkubwa Harmonize kwenye moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania. Kitu ambacho amekizungumza ndugu yetu Harmonize ni kwamba nimeamua kulizungumzia hili kwa sababu Watu wengi wamekuwa wakizungumza sana kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba kama vile ni jambo geni sana. Na ikumbuke kwamba kuna kipindi fulani hivi huyo huyo Chris Brown alisha kuposti cover ya nyimbo ya ndugu yetu Misso Misondo ambaye ni msanii wa kawaida sana. Kwa hiyo swala la wasanii kuposti nyimbo za wasanii wenzao mpaka kufikia hatua kudance ni swala la kawaida sana. Na niwaambie tu ya kwamba baada ya kuachia albamu yangu ya muziki wa mama ambayo imetrend kwa mitandao ya kijamii, hivi sasa nakuja kuachia albamu yangu ya inaitwa Kombe la Dunia. Ni albamu fulani hivi ambayo imeshirikisha wasanii wengi sana hapa duniani. Sasa nikianza kuachia hizo ngoma kiukweli mtanipaisha sana, kwa sababu wabongo bana mmezoea sana kutengeneza mazingira ya kuwasifia wasanii wenu ambao wamefanya kazi na wasanii kutoka nje ya nchi, ambalo ni jambo la kawaida sana kwa sisi wasanii. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Harmonize kama vile kumjibu hivi bwana mkubwa Diamond kwa hiki ambacho amekifanya, kuonekana kwamba Diamond kama vile limbukeni hivi kwa haya ambayo anayafanya. Kumbuka kwamba Harmonize bana Diamond ni bosi wake wa zamani, na mpaka hivi sasa huyu Harmonize ambaye tunamuona hapa ametoka mikono ya bwana mkubwa Diamond. Sasa kwa hiki ambacho amekuwa akikizungumza, kiukweli baadhi ya mashabiki wameonekana kwamba kwa nini sasa Harmonize amekuwa akimpinga bwana mkubwa Diamond licha ya kuwa watu wengi wanafahamu kwamba huyu Harmonize ametoka kwa mikono ya Diamond, lakini mashabiki wamesema kwamba hapana bana, hawapingani hao wawili, ila wamekuwa wakitengeneza tu training ili waweze kufuatiliwa kwa mitandao ya kijamii. Wameamua kufanya haya ili watu wengi waendelee kutengeneza ile sintofahamu kwa nini Harmonize amekuwa akimjibu Diamond, lakini wale hawa bana wanakaa chini na wanatengeneza mazingira mazungumzo, kwa sababu ukitaka kuamini hili, mfuatilie hii dance ya Sensema, lakini pia fuatilia dance ya Komasava, utaona I mean, hizi dancing bana zimekuwa zikiendana. Kwa nini wanafanya hivi? Kwa sababu huwa wanafanya mazoezi pamoja. Ni kitu ambacho wamekizungumza baadhi ya mashabiki kusema kwamba wale hawa bana hawana ugomvi wowote, ila wameamua tu kutengeneza mazingira kuwafanya mashabiki zao maboya, kwa sababu wamekuwa wakiwafuatilia sana, ndipo kama wanatengeneza mazingira wao wamegombana bana. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya Harmonize kutengeneza mazingira ya kumzungumzia ndugu Diamond, na baadhi ya mashabiki kusema kwamba hakuna beef lolote baina ya Harmonize na Diamond, ila wamekuwa tu wakitengeneza haya ili waweze kumake headline kwenye mitandao ya kijamii bwana. Kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii bwana. Wewe mpenzi Fadrobo Media, una nini cha kuzungumza juu ya haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii? Unadhani kwamba hiki ambacho anakifanya bwana mkubwa Harmonize kumdiss bwana mkubwa Diamond kwa kile ambacho anakifanya, unadhani kwamba ni kweli wawili hawa wapo katika beef au wanatengeneza trending kama hawa mashabiki ambao wanaamini? Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba Harmonize pamoja na ndugu Diamond hawana ugomvi wowote, ila hawa wanapatana, ila wameamua tu kutengeneza mazingira kama haya ili waweze ku make attention kwenye mitandao ya kijamii na kuleta competition kwenye swala la muziki, lakini kubwa zaidi kumpoteza bwana mkubwa Alikiba. Ukidrop ya comment hapo chini tutakutana na video ya home enjoy utofikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kazi kuna trend hapa Bio Media, ambacho nakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati, maana Bio Media ni kitu chako sahihi kwa ajili ya kupatia updates zote za mastaa ambao wanawapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania bana. Ulikuwa nami Marofikia, this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.